Kwamba kwanza kuna vile viti maalum tangu kwenye mitaa huko, ile asilimia 25 vipo vinapatikana, lakini vile tunasema viko kikatiba ni vya kwetu. Tunataka hawa wanaojitokeza kugombea ili viti vile vya wote kama vya mwenyekiti na nini, kama alivyosema hapa mtaalamu hapa Ulingo, hatuna kwa sasa hivi hatuna takwimu kwa uchaguzi huu unaoendelea, bado tunafanyia kazi. Watu wako kwenye field kwenda kuangalia kila chama walikaa wangapi, waligombea wangapi, wamepita wangapi, walioteuliwa kugombea na watakaopita ni wangapi. Mpaka tumalize uchaguzi huu, nafikiri mpaka mapema mwakani, hata kabla uchaguzi mkuu ujao, tutakuwa tumekwisha kujua. Lakini mimi ninaamini kabisa kwamba kwa jinsi wanawake walivyokuwa wanahamasishwa kwenda kugombea, wamegombea wengi. Na katika takwimu zinazotangazwa sasa hivi za kiserikali hawajatuambia wanawake wangapi, wanaume. Wao wanasema tu waliogombea hawa, orodha ya kawaida. Sisi nia yetu kama ulivyosema ni kujua wanawake ni wangapi. Na katika mambo tutakayoyafanyia utafiti, kwa wale ambao hawakuteuliwa lazima tujue sababu. Tutaangalia sababu ni nini. Kwa mfano, tuna hakika kuna sehemu nyingine mama amegombea wenyekiti wa kijiji, anatoka baba anamwambia wewe usigombee, niachie mimi, mimi nitakusaidia uende kwenye kiti maalum. Ebo, kiti maalum, mimi nataka kuwa mwenyekiti wa kijiji, wewe unaniambia niende huko. Sasa hayo nayo wakati mwingine wanawafanya mpaka wakina mama wanasema hata na huko kama hutaki kuachia, kuna huko sisi hatutakusupport. Kwa hiyo akina mama anabakia kunyamaza. Kuna hiyo, kuna vitisho pia wanavipata wakina mama.